Ongezeko la bei ya mafuta hapa nchini limesababishwa na vita vilivyoshuhudiwa kati ya Israel na Iran mwezi Juni. Hayo ni kwa mujibu wa waziri wa Kawi Opiyo Wandayi akizungumza leo Alhamis katika kaunti ndogo ya Kajiado ya Kati, kaunti ya Kajiado, wakati wa uzinduzi wa mradi wa uwekezaji umeme na kawi safi katika maeneo ya mashinani takao gharimu shilingi bilioni 1.3. Wandayi alisema taifa hili limeathirika pakubwa kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta duniani kuliko sababishwa na vita hivyo.
Vita kati ya nchi ya Iran na Israeli ndio ikasababisha bei ya mafuta duniani nzima iende juu kidogo. Ndio ndiposa sisi pia hapa Kenya tukapata nyongeza kidogo ya bei wiki iliyopita. Bunge ilipitisha hiyo nyongeza ya road maintenance fuel levy ya shilingi 7 per lita, na wabunge walikuwemo, na Mheshimiwa Ndindi Nyoro alikuwa kwa bunge wakati huo, na wakapitisha. Sasa itakuwaje ya kwamba wakati huu anaanza kuongea mambo ambayo haina maana?
Matamshi ya Wandayi yanajiri siku chache tu baada ya halmashauri ya kudhibiti bei ya kawi na mafuta EPRA kuongeza bei za mafuta Julai 14 mwaka 2025. Kulingana na Wandayi, bei za mafuta hapa nchini ni nafuu zaidi ikilinganishwa na mataifa mengine kanda ya Afrika na Kati, akidokeza kuwa bei hiyo imekuwa ikipungua hadi wakati ambapo mzozo wa kimataifa ulipozuka. Mradi huo wa umeme ulizinduliwa katika vijiji vya Olchoro Onyori na Kimuka katika kaunti ya Kajiado.